Wakulima katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kuwa waangalifu wanaponunua mbolea na pembejeo ili kuepuka kuuziwa bidhaa ghushi. Kama anavyotuarifu Alex Wekesa, mbolea tani 8 inayodaiwa kuwa ghushi imenaswa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma huku watu wawili wakinaswa.
OCPD wa Bungoma Kusini James Odero amethibitisha tukio hilo na kueleza kwamba maafisa wa polisi wa Bungoma walipata taarifa kutoka kwa wananchi kuhusu mbolea hiyo iliyokuwa imefichwa katika jengo moja mpya mjini Bungoma.
Mkiangalia hapa nyuma yangu tuko na fertilizers ambayo tulirecover area ya Kanduyi ikiwa zimefichwa katika nyumba fulani, na hii report tulipata kutoka kwa wananchi, walituelezea kuna fertilizers wanaona zikiwekwa mahali. So wakati tulienda tukazipata, tukajuliza wale wanahusika, watu wa One Acre Fund na watu wa KEPHIS. Na hizi vitu baada ya kutafuta chanzo za hizi vitu hatukuzipata, lakini tuliamua kuzileta hapa katika Bungoma Police Station for further investigation.
Aidha, Odero ameeleza kuwa maafisa wa polisi wamefaulu kuinasa mbolea hiyo na kuwakamata watu wawili wanaoshukiwa kuhusika katika usafirishaji wa mbolea hiyo.
So far watu wawili walishikwa na uchunguzi inaendelea. Hizi fertilizer mnaona hapa ziko karibu tons 8 ambayo zime expire na uchunguzi bado inaendelea ili ijulikane hizi fertilizer zilitoka wapi na zilikuwa zinapelekwa wapi. So ziko hapa na bado uchunguzi inaendelea. Wakati tulienda pale hizi vitu zilikuwa zimewekwa, tulipata watchman ambaye anachunga hizo, it is a new building ambayo ziko under construction. So huyo watchman ndiye alitupatia sisi namba ambayo tulipiga, na mwenye hizi vitu alikuja akakuelezea hizi vitu ni zake na
Hata hivyo, uchunguzi unaendelea ili kubaini asili ya mbolea hiyo na ni wapi ilikuwa inapelekwa.
Uchunguzi inaendelea ili ijulikane alizitoa wapi na alikuwa anazipeleka wapi. Ameshikwa mbeleni, ambayo nilikuwa nimepewa press statement mbeleni na zimekuwa stored katika hii container iko hapo. So hiyo mahindi iko tofauti na hiyo.
Alex Wekesa, Runinga Tandao, Bungoma.